Naomba nitumie fursa hii kusema kwamba nimepokea taarifa ya ujenzi wa mradi wa mwendokasi ambao unatakiwa ukamilike mwakani mwezi wa 3 mwaka 2023. Lakini pia nimeridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa kuona kwamba mkandarasi amefikia asilimia 52 ya zile 53 alizokuwa anatarajiwa. Kuna mabadiliko makubwa ya kiutendaji nimeona, na nimekuwa nikiwasema hawa toka nimeingia hapa kwenye mikutano yangu mitatu, na nafurahi kwamba TANROADS makao makuu mlichukua hatua, na hatua mlizozichukua ni moja, wakandarasi wenyewe kubadilisha wasimamizi, lakini pia unaona kasi ya utendaji kazi imeongezeka. Kwa hiyo nawapongeza kwa hatua ambazo mmezichukua TANROADS na mkandarasi mwenyewe, na sasa tunaona mabadiliko, na mimi naamini 1% inao uwezo wa kubadilika mkaendana nayo, maana kutakuja kazi zingine ni rahisi zaidi. Kwa hiyo niwapongeze. Lakini lingine ni kwamba miundombinu hii ni muhimu sana, na Mheshimiwa Rais katika mikakati yake ni kuona kwamba miradi yote iliyoanzishwa awamu ya 5 yeye anaisimamia vizuri inakamilika, ikiwepo hii miradi ya mwendokasi. Na ni matumaini yake kuona kwamba makubaliano yaliyowekwa yanatimia. Hakuna shida ya hela, ni kwamba serikali imefanya kila jitihada kuona kwamba kama ni hela ya mkopo, mchango wa serikali zinapatikana kwa wakati. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwamba mradi huu ni mkubwa na unaenda kuibadilisha Dar es Salaam. Ukianza kusikiliza, kuna awamu ya kwanza, awamu ya pili ndo tupo, awamu ya tatu tunatoka mjini Gongo la Mboto tutaenda paka Kawe. Kwa hiyo paka awamu hizo ulizozitaja zote 5. Kwa hiyo yote ni mipango ya kuibadilisha Dar es Salaam, na usafiri huu unahitajika sana. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba nimepita na kuona kazi zinavyoendelea na mabadiliko ambayo nimeyaona, zipo changamoto ambazo lazima tuzishughulikie. Na hii niombe nielekeze yafuatayo. Maendeleo yoyote yana gharama zake. Ni kwamba mradi huu ni mkubwa na unapita maeneo mengi. Kwa hiyo unatokea foleni, kunatokea vumbi, kunatokea mambo mengi. Zile changamoto hata kama tunataka maendeleo, lakini zisije zikaathiri ustawi wetu, viwanda vyetu, biashara zetu. Mathalan, hapa katikati kulitokea, tunategemea magari yanatoka bandarini, tunahudumia nchi mbalimbali kwa sifa nzuri ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo pamoja maendeleo tunayataka, lakini tusiharibu jina hilo ya kuona kwamba kunakuwa na foleni ambayo mizigo bandarini inachelewa kutoka. Lakini lingine, kuna watu wenye viwanda pale Chang'ombe nilienda, na nafurahi kwamba baada ya kusema tu TANROADS nimechukua hatua, maana wale wanaingiza malighafi na bidhaa zao kuzitoa ikawa shida kuingia kwenye barabara kuu. Kwa hiyo naambiwa kuna barabara nyingine mnafungua sio tarehe ngapi, lakini na hizo zingine nikaelekeza wakati huo, ikibidi wakati mwingine zile barabara nyeti ambazo zinatupeleka kwenye viwanda, kwenye eneo la uwekezaji, biashara, angalau kazi zifanyike usiku ili mchana mruhusu watu kuweza kufanya kazi katika viwanda hivyo. Lakini lingine ni kwamba serikali yenyewe, mamlaka za serikali, TANROADS, TARURA, lazima tuchukue wajibu wetu wa zile barabara ambako miradi hii inapita, Kutengeneza mifereji, nani anahusika? Kwa sasa hivi unamuona TARURA anasema TANROADS, TANROADS anasema TARURA. Nyinyi wenyewe mkae na mnipe taarifa katika mradi huu unaopita, nani na nani anastahili kufanya wapi, kuliko hii kutupiana mpira alafu wananchi wetu wanapata kero na wanaona kwamba mradi kama huu sasa imekuwa kero kwao, lakini wapo watu wa kuwajibika na kuhakikisha mifereji inafanya kazi. Kwa hiyo natoa mpaka Jumatatu niwe nimepata ratiba nzima katika miradi hii, hiyo mifereji inayopita katika miradi hii, nani anapaswa kuihudumia kati ya TANROADS na TARURA. Ya TANROADS ielekezwe ionekane na ya TARURA ionekane, ili sasa tutafute uwajibikaji wa pamoja. La tatu, serikali haipaswi kuwa sehemu ya tatizo katika mradi huu. Zipo taasisi za serikali, mali asili pale hujataja, lakini najua kwenye fence na kuna vijumba. Kwa hiyo ile mali asili si wizara ya serikali. Kwa hiyo je, mradi ukichelewa tuseme kwamba mali asili ndio waliochelewesha? Lazima sasa sisi wenyewe tukae ndani tuyamalize, ili tusimpe nafasi mkandarasi apate visingizio. Nina taarifa kwamba mazungumzo yameanza na naamini kupitia mkutano huu watasikia. Tuyamalize TANROADS na wale watu wa maliasili pale, tuhakikishe kwamba tunakamilisha. Upo ulipaji wa fidia maeneo ya gerezani, bandarini. Uongo kweli? Hujasema. Nayo hayo tusije ikawa kisingizio ya mkandarasi kuchelewa kufanya kazi, tuyamalize haraka. Na kama wamelipwa watu fidia na hawataki kutoka, niambieni mimi nikakae niwaeleweshe, niwape elimu, wapishe mradi. Kama kuna fidia inahitajika, basi mniambie pia, ili sisi kama serikali ya mkoa tutengeneze mazingira mazuri ya nyinyi kufanya hizo kazi. Wewe huwezi kwenda kukaa ukahutubia watu habari ya fidia. Mimi unaniambia tu tushalipa, kafanye mkutano, nitawaambia umuhimu wa mradi na wao kuhama. Kwa hiyo hayo tuyashughulikie serious ili mradi huu uende vizuri. Otherwise nashukuru nimeona kazi nzuri, msirudi nyuma, mchape.
Kwa kifupi umetufariji na mwendelezo wa mradi huu utakwenda kubadilisha maisha ya wananchi wenzetu wa Temeke na mambo yatakuwa mazuri. Kasi inakwenda vizuri kwa sasa.
Lakini kumekuwa na changamoto.
Changamoto ambazo leo mkuu wa mkoa amezisema naamini zinaenda kushughulikiwa, hasa madimbwi na mashimo. Naamini mambo yatakwenda vizuri.